Habari mwanafunzi wangu, ni mimi hapa Babu Bidabida, ni mtaalamu wa tiba asili Afrika, napatikana Dar es Salaam, Yombo Buza kwa Mama Kibonge. Usisahau kulike, kucomment, kushare na kusubscribe. Sasa leo nimekuletea huyu kiumbe anaitwa Shuhaira. Huyu kiumbe kazi yake kubwa ni mapenzi. Huyu kiumbe kazi yake kubwa ni kumfanya mwanaume ampende sana mwanamke, kumfanya mwanamke ampende sana mwanaume, kumfanya mwanaume aliyekimbia kurudi haraka, kumfanya mwanamke aliyekimbia kurudi haraka hata kama alikuwa amefungwa na minyororo. Jinsi ya kufanya, utaichora hii talasimu kama ilivyo, na hizi sehemu ambazo nazokuonyesha ni sehemu za kuandika majina umo, kama hapo ni fulani binti fulani, ni sehemu pa kuandika jina la mtu aliyekimbia. Hapo kifuani ndo sehemu pa kuandika jina la huyo mtu aliyekimbia, sawa. Lakini pia kule chini kuna sehemu pa kuandika fulani binti fulani, ni sehemu pa kuandika jina la huyo mtu aliyekimbia au jina la huyo mtu unayetaka mahaba yake akupende sana. Na kule chini fulani bin fulani ni sehemu pa kuandika jina la huyo mkusudiwa ambaye wewe unayetaka hilo jambo liwe. Kwa hiyo kwa mfano kama unataka mkeo akupende sana, utaandika hii, mumeo athibitishe mahaba mazito juu yako hii, masponsa wadhihirishe mahaba juu yako hii. Na utaiandika siku ya Alhamisi, wakati mwezi ukiwa upo katika kituo chake. Nikisema hivyo namaanisha kwamba mwezi ukiwa mchanga au mpevu, yani mwezi ukiwa umetoka. Na ukishaandika hii utaandika katika karatasi 21. Unaweza ukaandika katika karatasi moja, lakini pia unaweza ukaenda kuzitoa fotokopi katika kituo cha kutolea fotokopi, karatasi uzipate 21 badala ya kupata karatasi 21 au 20, na hii yenyewe original ni ya 21. Alafu utachukua pilipili manga nyeupe, utachukua na ubani uvumba, utachukua na ubani mashtaka, utachukua na kitu kinachoitwa ubani maka na ubani zuhula, yani zile bukhuli zote. Utatia kwa punje katika kila karatasi moja, utatia punje 5 5 au 7 7 kwa mtindo wa witli. Baada hapo utafunga kidude hiko kwa mfungo wa kama vile unaenda dukani kununua pipi au mahitaji mengine, utafunga alafu ziwe katika karatasi 21. Alafu utaandaa moto mkali. Kila karatasi moja utaisomea surati Fatiha. Kwa hiyo kama unamfanyia mtu, basi wewe shekhe, kazi yako ni kusoma surati Fatiha katika kila karatasi moja. Utaidumbukiza katika moto au ataidumbukiza katika moto kwa manuizi ya kulipua mahaba na namna ya haja zake anavyotaka. Ile ikishaungua na moshi kuisha, ndio utatia karatasi nyingine. Umenielewa eh? Kwa hiyo utafanya hivyo kwa mtindo. Kwa hiyo karatasi ya kwanza ukiitia kwenye moto, wewe utasoma tu surati Fatiha, wewe utasoma tu surati Fatiha mpaka uhakikishe moshi umeisha, ndio utie karatasi nyingine. Kwa hiyo nitakugharimu kidogo muda, na ukihitaji sikugharimu muda sana, weka moto wa kutosha, moto mkali mno, jiko liwe limeshiba ili iteketee kwa haraka zaidi. Hii Mungu akibariki, ukinyanyuka unanyanyuka na jibu lako. Ni mujarabu sana hii, haina shaka wala kiswasi ndani yake, na nikutakie tu mafanikio mema. Nimeamua nikupe hii kwa sababu nimeona kesi kubwa wataalamu, kesi ya mapenzi kwa 99% ya waganga wengi hawaiwezi. Kesi ya mapenzi inawasumbua mno. Hii haiangalii manazili ya muhusika mfanyaji, basi wewe cheza nayo kwani imejitosheleza. Asante, babu yako hapa, nikutakie kazi njema. Shukrani.